Few classic jokes zile ulikuwa nabonga jua kuna time ukiedit unasikiaga story unasema, "This was some funny shit."
Yeah.
So si tumekuwa na a few classic jokes zile siwezi sahau.
Yeah.
Kuna moja ya iya nile waga naifikiria na cheka sana. Kuna bonga juu ati kuna best yao fulani msapere, ati alikuwa naambia dem cho wenyewe, "Dick yangu si big, lakini ni kanini kagoroki," ati ni ndogo lakini imechizi.
Yeah. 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 Ni mad.
It's mad. Alafu vile tumetoka kubonga na wewe juu ya hii story ya nini, tumetoka kubonga juu ya story ya gays and what nilikuwa nabonga, kuna time nilikuwa nabonga na Zack, nilikuwa nasema vile you'll find wase back in the days no one used to come out of the closet, sindio?
Yeah. Yes.
So you just had to be gay.
Yeah.
So nilikuwa nasema tuko napata maybe kabuda fulani yuko kwa deathbed yake, afu ako like, "Kucheni, kucheni, niko na siri." Alafu just before I take last breath anasema, "Nilikuwa shoga."
Hapo na dedi.
Ama na dedi, alafu anaishia 'cause you could never come out of the closet.
Hapa naishia.
So nakungaga ili classic nini yako ya ndai uzapatia wasaja isikia story.
Yeah. Yeah. Oh, kwa so just hiyo story. By the way, hiyo ni crazy. Hiyo story ni ingine deadly. Juu ilipata ka by then vile niliacha chuo kenye ilihappen, nilirudingi sasa chuo nyingine kufanya tuka diploma pia inibuy time.
Yeah.
Hii ni after COVID, like about 2 years ago.
Mm.
Inibuy two time ndio pia niweze kuangalia naweza land wapi.
Oh, okay.
Mhm.
So mi nimetoka exam, alafu nilikuwa naishi Lang'ata. So 1824 ilikuwa base kwa wase wa Lang'ata, mazee 1824 sasa imefungwa.
Yeah.
So nimemada exam ni majioni ka 7. Narudi hivyo mtaa. So sikuenda mtaa direct, kuna boy yangu anaishi hapo karibu na 18. Njia fulani nashuka huko chini. So nimeenda huko mazee, nimepark gari hapo nje hiyo keja. Nikaingia tukapanda upstairs kwa boy wangu mazee, napata kuna mamzinga manini wanakata. Akasema tukate kiasi twende tu watch game ya Man U. Nakumbuka ilikuwa game ya Man U. Twende tu watch game ya Man U pale 18, alafu kila msende mtaa. Juu niko na exam.
Yeah.
So si mimi tumekata, tumeenda saa hapo 18, tumekata nini nini, tumewatch game.
Mm.
So before game iishe, kuna boy wetu mmoja alikuwa amezima.
Yeah.
Ameanza kuzima. Nikaambia buda kuna itakuwa hivi. So mimi nikamwambia kama hivi nikupeleke mtaa. Wale maboy wangu wengine pia walikuwa wakasema, ah, tuende tu tupeleke mtaa, alafu utaendelea na mambo yako, unaweza rudi kuwatch game.
Yeah.
Half time, cha nimekuja napeleka boy kwa ndai, nimetoka nimempeleka kwake. Nimepeleka nao maboys wengine. So si mimi nimerudi nikaeka ndai,
Yeah.
nikarudi tena pale kwa club kuwatch game. Ah, napata game hata ilikuwa imeisha. Sasa ni tu ma drink na nini. So nimepata maboy wangu wengine tumepiga drink kidogo. Alafu nikatoka hivi club, naenda hapo nje mazee natafuta ndai yangu mali niliweka siku haiko.
Place unajua uliweka.
Place najua niliweka, najua haiko man. Hadi nikaanza kusober up kidogo. Unajua ile design hadi unafunganga macho hivi kufungua una hope ni a bad dream.
Mm.
Yeah.
Kwa sasa hiyo mazee life vitu zimeniapenia, alafu laptop yangu yenye Masango alikuwa amenibaia. Hiyo laptop mazee, kwanza ni yeye nilikuwa nayo. Hiyo laptop ndio ilitutoa hood mazee.
Yeah.
Haipumui kazi ile, ni gaming laptop ina edit mbio, ilikuwa ndani pia. So hiyo yote imeenda. Naangalia hapo kuna base ma mechanic kuwa hapo kando hiyo base nilikuwa nimepark. Nikasema haki ya Mungu labda wameifungua wakatoka na gari.
Yeah.
Buda, kwanza kulikuwa kunanyesha kiasi, kuna drizzle. Mazee nilipiga tu magoti chini nikaanza kulia. Nilianza kulia yani naangalia hivi na ni ndai ya Masangu jue si ndai yangu.
Yeah.
Nafikiria venye mazee life yangu yani imechange. Yani life inaenda kuwa saa mbaya mazee, nimeanza hata kulia. Na kuna maboy wangu waliniletanga hivyo sasa. Waliniona kutoka mbali wamerudi wananiuliza, bro ni nini mbaya? Nikamwambia mazee nilipark ndai hapa. Sioni. Nikamwambia by the way buda hakuna ndai yako. Nimelia na niambia. Yani ile nimelia hadi makamasi buda. Yani
Yeah.
Mm.
nimelia bro. Wakasema bro, iko aje? We, tufanye hivi, twende police station to report. Si Lang'ata police station siko hapo tu. Wakaitisha Uber mbio, mimi sasa sijiwezi bro. Ila hadi nasimamishwa hivi sijiwezi.
Mm.
Wakasema bana wacha tuitishe Uber imekam. Tumeingia kwa Uber na hao maboy. Tumeanza kuenda buda. So tumeenda hivyo, tumezunguka, tukaenda tukapiga hiyo turn ya 18, sasa tunarudi mtaa. Mazee nimelia, yani nimelia, nimemaliza hata kulia. Ile unanga machozi lakini uko tu na huzuni.
Mm.
Nimekaa hivi kwa dirisha mazee naangalia nje. Mvua inanyesha. Na feel niko kwa music video mazee.
Yeah.
Niko sad. Tunapita hivi mazee, tumesha turn tunaenda hivyo Lang'ata Hospital nini, Lang'ata Police Station. Naangalia hapo katikati Lang'ata Road, naona ndai yangu. Niko like, hey, Sila ni ndai yangu. Dere simamisha, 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 simamisha. Ai, dere akafanya moja mbili, akaweka gari kando. Nikaenda hapo nikaangalia vizuri, nasema ala, ndo hii ndai. Bro, nikapiga magoti tayari nikaanza kulia. Hiyo day hadi nilikuwa na so much to let out. Nikalia, nikaeni leo Mungu, man, umeni, yani thanks. Thanks. Kumbe nikitoka ile time nilirudi nikarealize ni easier kupaka hapa nje than kuenda all the way huko down.
Oh, yeah.
So nikaacha gari hapo, but mi nikirudi memory yangu inanikumbusha pale mali nilikuwa nimepark.
Pale ulikuwa umepark mara ya kwanza.
Ndo ndai iko. Ama boys ujue hata si ati ni maboys wangu hivyo. Ni maboys leo amenitambua tu kazi yangu na nini. Hata sikumbuki jina zao na hata sijai watafuta tena.
Yeah.
Kwa sababu bana it's very embarrassing kuona amana analia hivyo. Hata mimi mazee nimerudi mtaa the next day na hope tu yani gari bado iko. Siku hizi na confirmingi. Siku hizi by the way mali naacha ndai. Ai, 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 lazima nirudi ni confirm mazee. Lazima nirudi confirm. So hiyo ndio ilikuwa story ya kila msee uniambia buda na leo usisahau ndai, usisahau mali ndai iko ni kila msee ujoke about hiyo kitu. Because hiyo ni stuff ili change life yangu bro. Nilikaa hivi nikasema wow, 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 by the way ukiweza poteza kitu kanda hii unaanza wapi?
Yeah.
Yenye si yako. Where do you even start? So hiyo story inakuanga tu crazy tu sana mazee.
Hiyo ni story kali.